Mbunge Profesa Kabudi ambaye anasifika sana katika bunge la Tanzania kuwa ndiye kiongozi ambaye amekuwa akitoa matamko na mijadala mizito kabisa ambayo imefikia hatua hata ya kulinyamazisha bunge na watu wote kumsikia. Alikutana na kiboko yake hivi majuzi tu wakati mbunge huyo wa upinzani alipokuwa akiwasilisha hoja. Chanzo cha mgogoro ilikuwa ni neno serikali yenye akili. Wakati anawasilisha mbunge huyu alitamka neno serikali yenye akili. Ndipo Profesa John Palamagamba Aidan Kabudi alipoibuka kama kawaida yake bungeni, ambapo yeye husifika sana kwa kusimamia nidhamu, kwa kulifundisha bunge, na amewahi kulifundisha bunge. Hata alipokuja rais wa Kenya Ruto, tulimwona Kabudi akitoa historia kwa weledi, akitumia taaluma yake kulinyamazisha bunge na watu wote kumsikiliza yeye. Kwa hiyo Kabudi alisimama na kuzuia ama akimtaka mbunge huyu aweze kufuta kauli yake ile inayosema kwamba serikali yenye akili, kwamba akitafsiri kuwa serikali isiyo na akili. Lakini mbunge huyu pamoja na kuambiwa kufuta kauli, bado aliendelea kupambana na Kabudi. Sasa kwa wengi wanaomfahamu Profesa Kabudi, asingeishia kuzungumza mara moja. Kwa wanaomfahamu Kabudi, basi angeinuka na kuongeza hoja zingine. Alisimama akatoa hoja mara ya kwanza akimtaka afute kauli yake kuwa ni kinyume kabisa. Lakini pamoja na kusema hayo, mbunge huyu alionyesha kuleta utata, lakini Kabudi hakuibuka tena. Sasa watu wanahoji nini kilimpata Kabudi, na wengine wakisema Kabudi sasa amepata kiboko yake. Oh, pengine Profesa Kabudi hakuweza kupata nafasi ya kuongeza hoja zaidi ili aweze kupambana na mbunge huyu, ili aweze kutoa elimu kwa mbunge, kwa sababu Profesa Kabudi huchemka zaidi mijadala inapokuwa ya moto kama hivi. Sasa Kabudi yeye hakuonekana kusimama, hakuonekana kurudi tena. Pengine sababu ya kwanza inaweza ni kwa kuwa mchangiaji mwenyewe alikatishwa, kwa sababu mchangiaji alikuwa na moto ambao alikuwa amepandwa na morali wa uwasilishaji wa hoja. Kwa hiyo alijikuta akikatishwa, hasa ukizingatia alitumia maneno mengine ambayo wala sio ya kibunge, akimwambia aliyekuwa amesimama kama spika pale mbele kwamba nimekuelewa bosi wangu. Sasa hizi ni lugha za Kariakoo. Pengine Kabudi hakuweza kuibuka kwa sababu mtu huyu alimalizana juu kwa juu na spika mwenyewe ambaye alimkatisha kuzungumza. Lakini pengine tunaweza tukaja na hoja ya pili, pengine Palamagamba Kabudi, Aidan John Profesa Kabudi aliamua kwenda na maneno ya Mark Twain. Mark Twain aliwahi kusema, never argue with a fool, onlookers may not be able to tell the difference. Samahani kidogo nimeongea kwa kimombo. Usibishane na mtu mjinga, tafsiri yake. Usibishane na mtu mjinga, watazamaji hawataweza kukutofautisha naye. Kwa hiyo pengine nadharia hii ya wajinga wawili alijaribu kuikwepa Profesa Aidan Kabudi. Lakini pamoja na yote haya, upande wa pili tunasema alichokuwa akijaribu kukizungumza mbunge huyu wa upinzani, Sigrada, jina lake akiitwa Siglada Mligo. Sigrada alikuwa anajaribu kuzungumza hoja nzuri tu, lakini tatizo ni namna alivyokuwa anawasilisha hoja zake. Hata sisi binadamu katika migogoro mingi, asilimia kubwa ya migogoro ya binadamu husababishwa na namna ulivyozungumza. Utasikia mtu anasema kwa nini uniambie hivyo? Inawezekana hoja inayosemwa ni nzuri sana, lakini namna unavyozungumza hoja hiyo ikawa imeleta migogoro. Migogoro mingi husababishwa na namna mtu alivyosema, wala si hoja. Kwa hapa mgogoro ulikuwa mgogoro wala si hoja ya Sigrada. Mgogoro ni namna anavyojaribu kuwasilisha. Kwa tatizo ni namna alivyokuwa akijaribu kuwasilisha hoja zake. Lakini alikuwa na hoja nzuri sana. Nadhani hoja yake alikuwa akisema serikali imepunguza kodi Kwenye pombe kali ikaongeza kwenye pombe za kawaida. Yeye anasema pombe zenye madhara zisizo na madhara. Hapa pia hakuwa sahihi. Hakuna pombe isiyokuwa na madhara. Pombe zote zina madhara. Labda tuseme pombe zenye madhara makali na pombe zenye madhara kidogo, lakini pombe zote zina madhara. Yeye alikuwa anamaanisha bia na hizi pombe za kupima hizi kwenye vichupa. Sasa yeye hoja yake hasa anasema alikuwa anatamani kuona hizi pombe kali zinatozwa kodi kubwa, na zikitozwa kodi kubwa maana yake vijana watapunguza ule ulevi na tutaweza kuwaokoa, ambalo ni jambo la kweli. Ni jambo la kweli kabisa kwamba pombe kali zinamaliza maisha ya vijana. Vijana wengi sana wanapotea kwa sababu ya pombe kali. Wako vijana wengi sana ambao kwa sasa wamebaki soli ya kiatu tu, hana lolote kwa sababu ya unywaji wa pombe kali. Hata hivyo, pamoja na kwamba alikuwa na hoja hizi nzuri, hoja zake zimeonekana kuwa hazina mashiko kwa namna alivyokuwa anawasilisha. Uwasilishaji wake ulikuwa umejaa hasira, umejaa lugha ambayo kusema kweli si lugha ya kibunge, ulikuwa umejaa mihemko mikali. Lakini kama angeweza kutulia akazungumza kama jinsi ambavyo anavyozungumza mwalimu, pengine angeweza kueleweka zaidi na hoja yake ingeweza kupokelewa.
Naipokea kwa sababu kuongea bila kusoma ndo nina PhD kwenye hilo eneo. Twende kazi. Hoja yangu ya pili ni kwamba uliyesema haviendani na Wizara ya Afya. Ni hoja ni kwamba magonjwa ya ini, ya figo, sukari na magonjwa mengine makubwa yanazidi kupamba moto kwa sababu vijana wetu wengi wananunua hizi pombe za bei ndogo, wanakunywa hawali kwa sababu ya stress ya maisha. Mimi nilitarajia serikali yenye akili ingeweka kodi kubwa kwenye pombe zenye madhara na sio kuweka kodi ndogo kwenye pombe zenye madhara inayompa access mtu wa kawaida kuchukua shilingi 500 kununua konyagi, kwa sababu vimasta ni shilingi 500.
Taarifa.
Jambo lingine,
Mheshimiwa Siglada Mligo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Profesa John Kabudi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina kanuni, lina lugha na heshima yake, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania serikali inayoheshimiwa. Namuomba mchangiaji afute maneno aliyoyasema ya serikali yenye akili, kwa maana ya kwamba serikali hii haina akili. Na pili, ni mshauri aweke microphone yake mbali, kwa sababu hata ikizimika bado anaweza kuongea, lakini kubwa afute statement, afute tamko lake la kuonyesha kwamba hii serikali haina akili.
Mheshimiwa Siglada Mligo, kwanza naomba uondoe haya maneno ambayo yameelekezwa kwa Chief Whip, alafu ipokee taarifa na uendelee kuchangia.
Asante. Hoja yangu ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa haya, nikae mbali, haya nakaa mbali sasa. Hoja
Mheshimiwa Siglada Mligo, kwa mujibu wa kanuni unapaswa kufuata maelekezo ya kiti. Endelee.
Ishu nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Siglada Mligo, nilikuelekeza ufute yale maneno uliyotamka, halafu upokee taarifa iliyotolewa na Chief Whip, ndipo uendelee kuchangia.
Okay, nilikuwa sijakuelewa bosi wangu. Maneno niliyoongea na ninayokumbuka waliosema nifute ni kwamba serikali yenye akili na serikali ambayo haina akili. Ninachokumbuka sijataja ni serikali ipi.